Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo mchezo umekwenda na namna ambavyo mchezo umetupa alama tatu. Alama tatu ambazo zinatupa tabasamu wana Young Africans wote, alama tatu ambazo zinakwenda kutuweka nafasi ya juu kidogo, alama ambazo zinawapa faraja wote ambao walikuwa wanatamani kumuona teacher wao Mwalimu Cedric Kaze akiongoza timu kwa mchezo wa awali. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, pia tuwashukuru pia wadhamini wetu kwa namna ambavyo wameweza kujitoa kuanzia main club sponsor, SportPesa, Brand Chapa GSM ambaye ni mdhamini, mfadhili na mhisani wa Young Africans, Taifa Gesi pamoja na maji ya afya. Kwa hiyo nikiwataka washabiki, wapenzi na wanachama waendelee kufurahia kile ambacho wao wenyewe wanakipenda. Na mashabiki wa Yanga, kwani shida nini?
Hakuna shida.
Hao ndo wanachama na kile ambacho wanakipenda wanasema wape salamu, huku tukiwa tunauliza kwani shida nini?
Na hatuwapi kero, tunawapa shida.
Naam.
Ushindi huu una maana kubwa sana kwa Yanga. Unaambia nini mashabiki kuelekea mechi zinazokuja?
Sisi cha kuambia mashabiki, wapenzi na wanachama Young Africans ni kuendelea kuijengea imani brand yao, timu mpya, mwalimu mpya na msimu mpya, lakini kikubwa tunataka consistency of winning. Sisi timu iwe inashinda, watu tufurahie ushindi. Mengine ya pira kapeti, pira nakshi nakshi litakuja lenyewe baadaye. Sisi hatutaki kusema, mpira wenyewe utajidefine kwa namna vile ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo kwa kuwataka wapenzi, wanachama na mashabiki kuendelea kuisupport brand ya Young Africans na kununua jezi za Young Africans, brand chapa GSM, kusupport brand zote za wadhamini wetu na kuonyesha mapenzi ni kujitokeza kwenye mchezo ujao CCM Kirumba, hata kama mapato ni ya wenzetu, lakini sisi tujae tuipe hamasa timu yetu, ama vipi? Yes. Kwani shida nini?
Hakuna shida.
Wape salam.